Mrembo, yani picha tu ndio inakufanya yani unanikasirikia kiasi hicho.
Sio picha nini wakati umempakata huyo mwanamke?
Wewe inafaa uniambie kwamba nisiazime tena simu watu kupiga piga picha ovyo ovyo, kwa sababu sasa ni mapozi ya picha yale.
Na wewe umempakata. Mapozi gani yale?
Eh?
Siwezi kubali.
Tulikuwa tu
Umenifanya mimi nimerudia shule kama mara 15 hivi. Niko darasa la 3 mpaka nimefika msichana mkubwa.
tatizo lako ni akili yako ngumu, sio kwamba mimi tunakufanya urudie mara zote. Eh?
Na akili ngumu vipi na mimi nashika kimoja, unajua ukishika viwili kimoja utaachia tu.
Inafaa ujitahidi ukiwa shule, lakini mapenzi mimi na wewe unajua ni mapenzi yetu ni ya kweli. Lakini mambo ya kurudia rudia mimi sihusiki ndani.
Siwezi kubali. Mpaka uniambie ni nani mwenye umempakata.
Sasa tulikuwa tunajaribu kamera tu kwa sababu simu mpya hii.
Kubali.
Rafiki yangu Hamisi huyu ndiye alitupiga picha.
Yaani nimetoa mimba zote hizo.
Hata ukiangalia hapo, hata nikuonyesha picha nyingine ya Hamisi mwenyewe amempakata huyo.
Ah, sitaki. Hivi hata nimetoa mimba kama 15 hivi hivi nisipozaa hivi. Ukinioa nisipozaa.
Lakini sasa kama umetoa sawa, sisi tutahesabu kwamba wewe ni mama yake marehemu.
Ah, siwezi kubali. Mpaka uniambie huyu ni nani. La sivyo nikupokonye hiyo simu niende nayo.
Sasa tuzungumze kilichotuleta hapa. Sasa mambo ya kukasirikiana yanakujaje sasa?
Siasa.
Eh? Picha tu ama simu, mimi nirushe simu tupe.
Wewe hata ni kama unipendi tena wewe, na kuona hiyo ishara yako hata sikuelewi.
Kwa nini? Kwani mimi mwanzo nakutafutia simu yako mpya. Oppo. Wachana na hii Samsung.
Simu hiyo simu ukininunulia simu baba akiona.
Simu unaficha kwa sidiria.
Naficha wapi wewe?
Ficha simu, nitakufundisha jinsi ya kuficha.
Na basidiria wapi na matiti yote yamekuwa kama slippers sasa kwa sababu ya kutoa mimba.
Sasa wewe na wewe.
Wewe ndo unanichakaza kweli.
Wewe unajiachia sana, unajiachia sana. Lakini sasa wewe sio kwamba eti wewe ni mtoto, umri umeenda. Sema tu unarudia rudia mwenyewe shule.
Yule si mtoto wangu Mwamuzo yule? Ama ni macho yangu? Ni yeye. Hasa kule amesema nenda kwenye masomo ya ziada, kumbe masomo ya ziada ndo yale. Ndo maana siku hizi amekuwa dudu vule, hashiki kitu. Mimi napoteza pesa zangu tu mimi. Pumbavu. Leo atajua cha mtema kuni.
Sasa mrembo. Sasa kuwekeza kote. Malipo yake unaonipa kisogo.
Sasa unanielekeza vipi kumaanisha kuna wengi mpaka unaambia ni nani mwenye yule mwenye umempakata kwenye simu.
Basi picha tu. Sisi tulikuwa tunajaribu kamera pale. Nilikuwa na rafiki yangu Hamisi. Yule demu ni wa Hamisi yule. Tulikuwa tunajaribu kamera kwa sababu ile simu si unaona ni mpya hii.
Sasa mbona hukumpakata yeye?
Nilimpakata mimi kwa sababu mapozi, alafu baadaye akampakata yeye nikampiga picha. Nikuonyeshe picha yake nyingine. Eh?
Ah, mimi siwezi kubali. Umenifanya mimi nirudie shule hiyo miaka yote hiyo.
Kwa nini sasa? Wewe sema nayo kichwa chako kigumu.
Narudia shule.
Wewe nayo sema kichwa chako kigumu. Mimi sihusika.
Yaani mpaka sasa niko darasa la 3 miaka yote narudia hapo hapo. Alafu sasa hivi unaniambia mambo ya
We baba,